Dabi ya Kariakoo ni mechi ya Simba na Yanga, mechi ambayo tunaelewa ukubwa wake vile ambavyo inaisimamisha bara la Afrika kwa timu hizi mbili kubwa Afrika Mashariki, ambapo zinakuwa zinakutana kipindi ambacho Simba wako kwenye kombe kubwa barani Afrika, klabu bingwa barani Afrika, lakini pia Yanga wapo kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni mechi ambayo itafuatiliwa kweli kweli Afrika kutokana na vile ambavyo wako kwenye moto kwenye soka la Afrika. Brother Alberto, shabiki wa Simba, hamna historia nzuri kwa kipindi hiki cha karibuni kwenye kumfunga mtani wako. Mnaingia tarehe 16 mnakutana na Yanga ambaye ametoka kushinda mechi za kimataifa, tena kumchapa TP Mazembe nyumbani na ugenini, kumpiga Mwarabu hapa bao za kutosha. Unaenda kukutana naye Yanga ambaye ana hasira kweli kweli.
Anakutana na Simba ambaye imempiga Horoya goli 7 Champions League. Mbona hujasema hilo?
Goli 7.
Anakutana na Simba amempiga Horoya kwenye Champions League goli 7. Mbona hujaliongelea hilo?
Sasa wanakuambia
Kwa nao watakao nao wajue kwamba wanakutana na timu ambayo imeingia Champions League imemfunga mtu goli 7 taifa. Wao wameshinda goli 1. Hapa wameshinda goli 2, si goli 1 kule. Si ndio? Lakini sisi tumempiga mtu goli 7 hapa taifa. Kwa hiyo lazima nao wajipange. Wajue kwamba wanakutana na timu ambayo iko Champions League na wao kwenye mashindano ya walioshindwa ya Ruza, si ndio? Kwa hiyo wanakutana wajue kwamba wanakutana na timu kubwa. Kwamba hata wao wanakuheshimu Simba kwamba waingie uwanjani kwa kuheshimu Simba. Sio kwa kuchukulia poa kwa sababu tunakutana kesa kwenye ligi au kwa sababu wao wanaongoza ligi. Umeona? Dabi ni mchezo mwingine sana. Tarehe 16 hapa patachimbika vibaya. Umeona? Nafikiri zile historia ya goli 5 zile za kina Okwi zile nafikiri zitajirudia.
Sauti kwa Yanga hii
Hiyo Yanga unaona wewe.
ambayo kwenye
Zile goli 5 tuko hapo tunaongea sasa hapa. Tuongee sasa kuhusu masuala ya mpira.
Yanga hii uifunge 5.
Nakwambiaje timu hiyo Yanga unayosifia wewe kwamba imeingia kwenye mashindano ya Ruza hayo ya walioshindwa hayo, si ndio? Wanaongoza ligi, sio wanaongoza kundi lao. Sisi tumempiga mtu goli 7 Champions League. Tunampiga goli 5. Zile goli 5 za kipindi kile zinajirudia.
Lakini hauna historia nzuri ya kumfunga Yanga.
Swala sio historia.
Mechi za karibuni wanakwambia Simba akipata sare yeye anashafurahia.
Mpira. Nasema hivi swala sio historia, swala ni mpira.
Kwamba leo kidogo nimeokoka.
Mpira unachezwa uwanjani, hamna historia kwenye mpira. Kwa hiyo yote kwa yote mnavyojua mimi timu yangu ilivyo, timu hii ambayo wanaisemea watu, na Yanga nikiwaangalia, game hii mimi ya kwangu, game naishinda vizuri kabisa hii. Tena mapema tu. Yaani mimi nachafua mapema sana Yanga.
Mechi hii kucheza na mtani wako.
Yaani mapema kabisa. Yaani mimi Yanga hata sio wasiwasi, sina wasiwasi nao katika timu ya mechi ambazo waga sifikirii au mechi ambayo sifikirii. Ni Yanga. Mimi mechi nilikuwa nafikiria sana, nafikiri makosa nilikwambia mechi ambayo nafikiria sana mechi ya Singida na Azam, labda na Ihefu. Ambao Yanga wanaojua vizuri wa Ihefu, ndio. Lakini katika mechi ambayo sifikirii mechi ya dabi. Kwa sababu ile mechi ya dabi yaani siku zote matokeo yake yanakuwa uwanjani pale. Sasa kwa jinsi naona timu yangu mimi ilivyo na mashindano tulivyocheza na nikiangalia mechi ya juzi iliyocheza na Waarabu akatufunga goli 3-1 ile ya Champions League wale na Awalaja, naona kabisa Yanga anaenda kufa goli nyingi. Tunampiga goli nyingi, yani itakuwa aibu sio tarehe 16.
Aibu bwana, anakuambia aibu unayosema inaweza ikageuka, aibu ikageuka upande wa pili.
Haiwezi kugeuka. Kwa sio haiwezi kugeuka. Haiwezi kugeuka kwa wachezaji wale wao Yanga wakimbia kimbia.
Kwa sababu wengi wanakuambia kwamba
Kwa sababu wachezaji wengi wa Yanga wanatumia, unajua Yanga mpira wao ni ule mpira wa kuolaneo wa kuona. Yaani kila mchezaji ana kipaji chake wa kukimbia tu, sio formation. Yaani wenyewe wanakimbia tu nguvu mengi basi ndio hicho wanachokijua wao. Lakini kusema si kwamba watu watulie tutafute goli kwa position hakuna. Waona hata kama goli la jana ulifunga Mazembe siku si imefunga tu kwa siku kipa kaitema kamtemea mtu kafunga. Lakini utasema kama ni goli la kusema kwamba tumelitafuta. Umeona goli aliyofunga Baleke kule Morocco? Umeliona ile goli? Nafikiri goli itakuwa la Afrika mwaka safari hii. Ile goli itakuwa ndio goli la msimu wa mashindano yale.
Acha masiala.
Tutaona kwamba magoli bora ambayo ya wiki ya mwisho, utaona goli ambayo itakuwa bora, itakuwa goli la Baleke.
Wanakuambia ile refa ile kama nani.
Nakwambiaje, itakuwa goli la Baleke lile aliyompiga Kanzu golikipa, yaani kumchambua golikipa, ile ndio goli.
Wanakuambia Simba ya miaka miwili iliyopita ilikuwa ni nzuri sana, lakini ilishindwa kumfunga Yanga. Simba safari hii watu wana wasiwasi nayo. Yanga iko vizuri sana kama wengi ambavyo wanasema.
Wewe umeamini kwamba ubora wa timu kuwa mzuri ndio unaweza kuifunga timu nyingine ni tofauti na matokeo ya uwanjani.
Simba kipindi hichi
Sema Simba ilikuwa bora kipindi kile haijaifunga Yanga. Si ndio? Mbona wao safari bora kipindi kile hawajafunga Simba?
mashabiki wa Yanga wanakuambia mkituwekea beki Onyango hesabieni 7 kwenda mbele. Mkituwekea, yaani mkiwekea beki Onyango.
Na sio kutokea Mwamnyeto hesabu goli 5. Yaani kama unamuona Onyango tofauti, kisa kutokea Mwamnyeto na Dickson Job wahesabu goli 5. Yaani ndio saja ambao baba mpake baka.
Yule Mzanzibari akimbia kimbia tumetumia nguvu bila akili. Labda mpange yule. Lakini wakotumia wachezaji wengine hao, lazima tuwapige nyingi. Tuwapiga nyingi.
Hivi pressure kuelekea mechi ya dabi huwa inakuwaje? Kila ukiangalia pressure kwenye mechi hizi za dabi inakuwaje?
Unajua dabi ndio mashabiki pale wanakuja kuonyeshana umwamba. Yaani mshabiki wa Simba akishinda hii mechi ndio anajiona kama ndio kwa kaishinda ligi hata kama hajapata ubingwa. Hata Yanga muona walivyo hapo, wakishinda hii mechi au wakifungwa hii mechi hata ubingwa wao wanakuwa hata ufurahia sana kwa sababu wamefungwa na Simba. Kwa hiyo kuna ni historia kubwa sana imewekwa toka hizi zile za nyuma Simba na Yanga mpaka sisi tunazikuta hivi au watu wanashabikia hivyo. Kwa hiyo yote kwa yote tukubaliane na matokeo kwamba Simba na Yanga ndio baba wa ligi ya Tanzania, ligi kwa tuseme kwa Afrika Mashariki na Kati sasa hivi ndio dabi kubwa ambayo inazungumziwa. Umeona? Kwa lazima timu ipate matokeo, lazima Simba tupate matokeo tuonyeshe ukubwa wetu. Tumeingiaje Champions League afu tunakuja kufungwa na Yanga kwenye mchezo ya Ruza? Haiwezekani.
Kwa hiyo hapo Alberto, nikikuangalia hapo ndugu yangu, pressure ipo?
Haina, sina pressure.
Acha wasiala,
Kabisa, niko vizuri, si umeona?
mbona mapigo
Wapi, niko vizuri sana. Niko vizuri sana. Wao ndo wana haya sasa hizi. Yaani sasa ndo wana haya, umeona? Umeona hata juzi wamekwenda kucheza huko na Mazembe. Wameenda na gari lao la wamekodi gari la classic, si basi la kukodi. Simba sisi tumeenda Kampala basi letu.
Wameenda basi la kodi.
Kumbe na basi gani? Sio ndio classic ile.
Kwani hawajaenda na ile gari lao la timu?
Mafuta anayo kuweka mme. Wewe macha wewe uko habari nyuma, habari umetoa 700,000. Yaani mpaka ndio habari umetoa 700,000 iko kwenye shabiki.
Yanga hii.
Sio Yanga.
Sio nakwambia.
Waulize walivyoenda Malawi na Simba walivyoenda Malawi, Simba walivyoenda Uganda. Waandishi wa habari walitoa senti 5 yao moja. Waulize. Nyie simple. Waulize media zako kwamba tumetoa senti 5, lakini hii juzi wamelipishwa.
Wananchi sio wanakuambia Yanga hii ya Engineer Hersi na Ghalib GSM haina njaa kabisa, njaa hakuna.
Hakuna kitu. Wao wamepanda ndege wenyewe wamepanda classic. Basi la abiria.
Aya.
Ndio wamepanda. Basi lao liko ndani mafuta hayana, sio kitu gani hamna.
Kwa hiyo wanarudi nalo au linabakia huko?
Wao sio wamekodi. Wao wamelipa nauli 700,000. Ushasikia hapo nauli 700,000 kwenda Lubumbashi na basi. Kila mtu katoa 700,000 pale.
Kwa hiyo wamepigwa.
Wamepigwa. Simba wametangaza juzi 150,000 kuna Malawi.
Kwenda Malawi.
Kuna Malawi 150,000. Uganda wametangaza 150,000. 150,000 unapanda 150,000 unaenda Uganda na kurudi Dar es Salaam.
Watu wameenda na 700,000.
700,000 kwenda Lubumbashi. Tutasema sasa kuna timu tunasema timu ya wananchi.
Taji huo. Taji wa biashara.
Ule mtaji wa kutafuta hela za kulipa mshahara watu kwa sababu hawana hapa. Kila mahali wana mshahara, kila lazima wafanye vile.
Ukiangalia mchezo huo wa dabi ya Dar es Salaam, ukiangalia na timu yako ya Simba Sports Club, kuna kitu gani ambacho unajivunia na kusema kwamba kwa hichi ambacho kipo kwenye timu yangu basi mtani wangu naenda kumuua?
Mimi naangalia umoja wa wachezaji wetu, umoja wa wanachama, umoja wa viongozi, umoja wa mashabiki, na umoja wa timu nzima ya Simba Sports Club, na kauli mbiu yote ile ya nguvu Simba nguvu moja, ndio kitu ambacho kinanipa jeuri kwamba tunaenda kushinda hii game. Na yani ni kwa uhakika kabisa na hakika tunaenda kushinda hii game tarehe 16. Yaani nasema kutoka moyoni kabisa hii game tunaenda kushinda. Yaani siamini kama tunaenda kufungwa kutoa draw. Naenda kushinda hii game. Endapo nitafungwa au labda imetoa draw, itakuwa ni bahati mbaya.
Hauahidi chochote
Kuahidi nani sasa?
wanaokufuatilia sasa hivi?
Mimi naomba ushindi tu. Yaani kwa Simba tarehe 16 kama mimi nitakuwepo au sitakuwepo, waende uwanjani kifua mbele. Yaani wanajua wanaenda kushinda ile game. Vizuri kabisa.
Kuna mmoja bwana aliyekuahidi bwana, mimi nitavua nguo, baada ya mechi kufika kapigwa, na jamaa akajificha.
Sasa huo ni ushabiki wa kishamba. Huwezi kutoa kauli kama hizo kwenye masuala ya mpira. Unataka tuseme kwamba ndio kushinda game basi. Usiahidi kwamba utakuvua nguo, si utafanya nini, si nitampiga nani, si nitafanya nini, nitalipia tu tiketi kwenda Ulaya, alafu usifanye. Mpira upo hivyo. Ila mimi naamini naenda kushinda ile game.
Bwana Tajiri Mohamed Dewji juzi alisikika akisema kwamba kuna striker matata sana ambaye anachezea klabu ya upande huko ambaye anamtaka, watu wakapiga mayele, pengine anatakiwa na Mohamed Dewji. Imekuwa ni story ambayo pia ili make headline sana kwenye siku hizi za karibuni. Kweli Mayele ukimwangalia kwa Simba pale anafiti.
Tunataka striker. Benchi la ufundi au viongozi, kuna mchezaji ambaye anafaa kucheza Simba. Yeyote yule anakuja kucheza Simba kwa sababu uwezo tunao, nia tunayo na nguvu tunazo za kumchukua mchezaji yeyote yule. Kwa hiyo kama Mayele akija, mchezaji mwingine siku kutoka wapi akija, sisi tunachotaka ni striker na tunataka tuiandae timu yetu kwa ajili ya mashindano makubwa. Umeona timu yetu naona kidogo imekuwa imeruzi ruzi kwa kipindi fulani hivi kwamba tunakuwa tuna safa sana kuhusu wachezaji. Lakini yote kwa yote tunataka striker ambaye tena, afu tunataka namba 5 mwingine kumsaidia Inonga. Afu tunataka midfield moja mbaya.
Midfield.
Moja mbaya ya kuchafua pale katikati. Ili tuende sawa na watu na wakubwa wenzetu.
Bwana, ni maneno ya Albert Simba ametoka kuzungumza naye hasa hasa kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo kati ya Yanga na Simba tarehe 16, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kwelikweli na mashabiki wa soka Tanzania, lakini pia Afrika kwa ujumla, kutokana na timu hizo kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Wengi wanaamini ya kwamba ushindani utakuwa ni mkubwa sana. Kitu kikubwa ni kwamba ndio kamwe tunaanza kuizungumzia stori hizi mpaka kuelekea tarehe 16 kuna nyingi ambazo tutakuletea. Zidi kukaa hapa hapa upate update zetu nyingi zaidi. Asante.